Na mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na ikiwa leo tunaendelea na lesoni yetu ya robo ya pili, lesoni inayosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Leo tunaendelea na somo la sita linalosema saa ya hukumu yake. Kwa ajili ya juma hili mwandishi ameelekeza mafungu yafuatayo: Danieli sura ya 8, Danieli sura ya 9, Ezra sura ya 7, Mathayo Mtakatifu sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17, Warumi sura ya 5 aya 6 hadi ya 9, Marko Mtakatifu sura ya 15 aya 38 na Mambo ya Walawi sura ya 16 aya ya 16. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Warumi sura ile ya 13 na aya ya 11. Linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Miaka kadhaa iliyopita, gazeti la National Geographic lilieleza kuhusu moto wa msituni katika hifadhi ya taifa ya Yellowstone, Marekani. Baada ya kuzimika, walinzi wa msitu walipanda juu ya mlima ili kutathmini uharibifu. Mlinzi mmoja alimpata ndege aliyeungua kabisa hadi kuwa majivu chini ya mti. Akiwa ameudhiwa kwa kiasi fulani na upeo huu wa kutisha, alimgonga ndege huyo kwa fimbo. Alipompiga, ndege watatu wadogo walikurupuka kutoka chini ya mbawa za mama yao aliyekufa. Mama mwenye upendo, akijua kabisa juu ya maafa yanayokuja, alikuwa amewapeleka watoto wake hadi chini ya mti na kuwakusanya chini ya mbawa zake. Angeweza kupaa hadi mahali salama, lakini alikataa kuwatelekeza watoto wake. Ni mfano ulioje wa muumini aliye salama katika Kristo. Mioto ya hukumu ya Mungu ilimwakia mwenyewe pale Kalvari, na wote walio katika Kristo wako salama milele chini ya mbawa zake. Msalabani, Kristo alihukumiwa kama mwenye dhambi aliyelaaniwa, ili sisi tuweze kuhukumiwa kama raia wenye haki wa ufalme wa mbinguni. Alihukumiwa kama mhalifu ili tuwekwe huru na mioto ya uharibifu wa mauti ya milele. Kwa namna ya kisitiari, ndiyo, kihalisi vile vile. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Mei 6. Hisabati ni sayansi halisi. Katika unabii wa Danieli na Ufunuo kuhusu hukumu, Roho Mtakatifu aliwafunulia manabii uthibitisho mahususi wa kimahesabu, kiasi kwamba neno la Mungu linaweza kuaminiwa. Katika somo la juma hili tutachunguza sehemu ya ushahidi huu. Danieli 9 ni mojawapo ya sura za ajabu sana katika Biblia yote. Inafunua wazi wakati wa ubatizo wa Yesu, kifo chake msalabani na utangazaji wa Injili kwa mataifa. Unabii huu haujatolewa tu kwa maneno yasiyo dhahiri au ya kiujumla. Wanapokabiliwa na usahihi wa unabii huu, wakosoaji wengi, baada ya kuelewa umuhimu wake, wamekuwa wafuasi waliojikabidhi kikamilifu kwa Yesu. Danieli 9 ni jibu la maono ya Danieli katika Danieli 8 aya 27. Nami niliyastaajabia yale maono, ila hakuna aliyeyafahamu. Maono katika Danieli 8 ni maono ya utawala wa Uyunani dhidi ya Umedi na Uajemi, yanayoonyeshwa kama mgongano wa kondoo dume na beberu. Pembe ndogo Rumi ya upapa ndipo inatokea na kutawala ulimwengu wa kisiasa na wa kidini. Mamlaka hii ya pembe ndogo hatimaye inapotosha ukweli kuhusu Yesu Na kulingana na Danieli 8 aya 12 inaitupa kweli hata chini. Kisha Danieli anamsikia malaika akiuliza, yataendelea hata lini? Danieli sura ya 8 aya ya 13. Yaani, upotovu utashinda kwa muda gani? Uovu ungetawala kwa muda gani? Ukweli ungerudishwa lini mahali pake panapostahili kati ya watu wa Mungu? Ni lini haki itatawala na uovu utaisha? Jibu linapatikana katika Danieli 8 aya 14. Hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Neno la Kiebrania la kutakaswa katika Danieli 8 aya ya 14 ni nisdak. Watafsiri wametafsiri neno hili katika namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa, kufanywa kuwa sawa, kusafishwa, kutakaswa, kuhesabiwa haki na kuthibitishwa. Neno la Kiebrania nisdak huenda linajumuisha anuwai kamili ya maana zilizoorodheshwa hapa. Tafsiri huru ya Danieli 8 aya ya 13 na 14 yaweza kusomeka hivi: Ni wakati gani patakatifu patarudishwa mahali pake panapostahili? Ni lini patatakaswa na kuoshwa dhidi ya dhambi? Ni lini jina la Mungu litathibitishwa na kweli yake itatukuzwa na mambo yote kufanywa kuwa sawa tena? Malaika anajibu, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Danieli 8 aya 14. Jibu kamili la swali hili halipatikani katika Danieli 8. Mwishoni mwa sura, malaika anapoeleza maono hayo kwa Danieli, nabii huyo alizimia. Danieli 8 aya 27. Miaka inapita, kisha Danieli 9 nabii anaomba kwa ajili ya kuelewa, na malaika anarudi kueleza sehemu isiyokuwa imeelezwa ya maono. Danieli 9 aya ya 20. Katika Danieli 9:24 malaika anasema, majuma 70 yameamliwa juu ya watu wako. Majuma 70 ya Danieli 9 yameamliwa kutoka kwenye unabii mrefu zaidi wa siku 2300 kwenye Danieli 8 aya 14. Neno la Kiebrania la kuamliwa linaonekana hapa tu katika Agano la Kale la Kiebrania. Kihalisia linaweza kufasiriwa kama kukatwa. Marabi walitumia neno hili kuelezea kitu kilichotengwa au kilichokatwa kutoka kwenye muda mrefu. Kutengwa ndiyo maana haswa hapa. Wakati ujao wa Wayahudi, hekalu na Yerusalemu pia umeoneshwa katika unabii huu. Majuma 70 yalipaswa kuwa wakati wa rehema ili kurejesha Israeli katika fadhila kamili ya Mungu. Katika kipindi hiki Masihi angekuja ili kuleta haki ya milele. Danieli 9 aya 24. Swali laweza kuulizwa, je, tuna uthibitisho gani katika andiko lenyewe kwamba majuma 70 si majuma halisi au siku 490 halisi? Neno la Kiebrania la majuma hapa linatumiwa pia kama kundi la siku au linaweza kutafsiriwa kama 77. Kwa sababu matukio yaliyotabiriwa yanatukia kwa muda mrefu zaidi ya siku halisi 490 na kwa kweli kipindi cha karne nyingi. Wakati huu lazima ueleweke katika muktadha wa kanuni ya siku kwa mwaka. Ezekieli 4 aya 6, Hesabu 14 aya 34. Yaani, siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja halisi. Kutoka katika taasisi ya utafiti wa kibiblia ya Waadventista wa Sabato, maelezo haya yanatolewa yenye ufahamu katika Hesabu 14 ya 34.
Mungu alitumia kimakusudi kanuni ya siku kwa mwaka mmoja kuwa kielelezo cha kufundishia. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Hesabu 14 aya 34. Na katika mfano uliotumiwa, Nabii Ezekieli aliambiwa alale siku 390 kwa ubavu wake wa kushoto na siku 40 kwa ubavu wake wa kuume. Nimeweka juu yako siku moja kwa mwaka mmoja. Ezekiel 4 aya 6. Walakini Hesabu 14 na Ezekiel 4 sio maandishi ya kiunabii. Mungu hata hivyo anafafanua siku moja inawakilisha mwaka mmoja. Katika maandiko ya kiunabii hili halijasemwa kamwe. Ni kanuni ya msingi. Kanuni hii inatumika katika unabii wa wakati wa Danieli na Ufunuo. Unapotumia kanuni kwamba siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja halisi, unabii huo unafunguliwa. Matukio yaliyotabiriwa kwenye wakati wa kiunabii yanatokea. Majuma 70 ya Danieli 9:25 yanatoa hesabu ya siku 490 za kiunabii na miaka 490 halisi. Kipindi hiki cha majuma 70 kinaanza na amri ya kurejeshwa na kujengwa upya Yerusalemu. Babeli iliposhindwa na Wamedi na Waajemi, hatimaye watawala wapya walipitisha amri tatu tofauti zilizowaruhusu Wayahudi kurudi kutoka kuwa mateka wa Babeli hadi Yerusalemu. Amri mbili za kwanza zilizotolewa na Koreshi, Ezra sura ya kwanza aya kwanza hadi ya 4, na Dario, Ezra sura ya 6 aya kwanza hadi ya 12. Mtawalia hakuzijumuisha kikamili kila mojawapo ya yafuatayo: kujengwa upya kwa Yerusalemu, kurejeshwa kwa hekalu na uhalalishaji wa Israeli kama mfumo wa mahakama. Amri ya mwisho kati ya zile tatu iliyotolewa na Artashasta mwaka wa 457 kabla ya Kristo haikuruhusu tu Wayahudi kurudi katika nchi yao, bali pia ilitoa sharti ya kufanya hivyo na kuamua jiji la Yerusalemu kuwa la kiraia, mahakama na kituo cha kidini. Kuanzia mwaka wa 457 kabla ya Kristo, unabii huo unatupeleka katika karne nyingi kwa majuma 69 ya kiunabii au miaka 483 hadi 27 baada ya Kristo. Kulingana na unabii huo, kipindi hiki cha unabii kingefikia kilele chake kwa kuja kwa Masihi mkuu. Masihi maana yake ni mpakwa mafuta. Mnamo mwaka wa 27 baada ya Kristo, mwaka wa 15 wa Tiberio Kaisari, Yesu Kristo Masihi alibatizwa au kutiwa mafuta kwa ajili ya huduma yake. Luka Mtakatifu sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 3, aya 15 na 16, 21 na 22 kama ilivyotabiriwa. Danieli alitabiri mamia ya miaka mingi mapema tarehe kamili ya ubatizo wa Kristo. Maelezo ya Gabrieli kwa Danieli kuhusu Kristo yanaendelea. Kama somo la juma hili linavyofunua waziwazi, Masihi angekatiliwa mbali au kusulubishwa katikati ya juma la mwisho la unabii wa majuma 70. Yesu alisulubishwa mwaka wa 31 baada ya Kristo, kama vile unabii wa Danieli ulivyotabiri. Kulingana na maelezo ya Gabrieli kwa Danieli, agano la Mungu hasa na taifa la Kiyahudi lenyewe kama taifa lingekoma mwishoni mwa yale majuma 70 ya kinabii 34 baada ya Kristo. Agano sasa lilitolewa kwa kila mtu, kwa Myahudi kwanza, na kisha kwa mataifa. Angalia Warumi sura ya kwanza ya 16, Warumi sura ya pili ya 6 na 10, ambao wamempokea Yesu kuwa Mwokozi wao. Wakati huo huo, huduma za patakatifu zilikuwa ni masomo kielelezo, zikionyesha kafara ya Yesu na mpango wa wokovu. Yesu alipokufa, huduma za patakatifu hazikuwa na maana tena. Zilikuwa zimetimiza kusudi lao. Sasa wenye dhambi hawakuhitaji tena kutoa kafara ya mwanakondoo hekaluni. Wangeweza moja kwa moja kwa Yesu na kukubali damu yake ili kufunika dhambi zao. Yesu ni mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa ajili yetu kwa wakati mahususi kama unabii wa Biblia ulivyotabiri. Kama utakumbuka, majuma 70 ni miaka 490 ya awali tu ya miaka 2300 ya unabii wa Danieli. Sehemu hii inahusiana na watu wa Kiyahudi na taifa. Sehemu iliyobaki ya ile miaka 2300 inaendelea hadi wakati wa mwisho. Matukio yanayohusiana na sehemu ya kwanza ya unabii huo yalitimia kwa usahihi wa ajabu. Usahihi huo unatupa uhakikisho kwamba matukio ya sehemu iliyobaki ya unabii huo pia yatatimizwa sawasawa na ilivyotabiriwa. Unabii wote unaanza na amri ya kurejeshwa na kujengwa Yerusalemu mwaka wa 457 kabla ya Kristo, Danieli 9:25. Ukianzia mwaka wa 457 kabla ya Kristo na kusonga mbele miaka 2300 kwenye ratiba ya matukio ya kihistoria, ikijumuisha kuhama kutoka moja kabla ya Kristo hadi baada ya Kristo moja, ambayo haijumuishi mwaka sifuri, unafika AD 1844. Tarehe hii inatuleta hadi kwenye kutakaswa kwa hekalu la mbinguni na kazi ya hukumu iliyoonyeshwa kabla ya siku ya upatanisho. Waombe wanafunzi wako kutafakari swali hili. Kwa nini ni muhimu kwamba tunaishi katika siku ya hukumu? Wakati wa kutakaswa kwa hekalu, siku ya ishara ya upatanisho? Waalike wanadarasa kutafakari katika kweli tatu muhimu zifuatazo kutoka kwenye somo la juma hili. Kwanza, Biblia inaweza kuaminiwa. Iko sahihi kimahesabu, iko sahihi katika maelezo yake yote. Inafunua tarehe sahihi kwenye matukio ya wakati wa kihistoria, ikiwashawishi hata wenye wasiwasi kuhusiana na ukweli wake. Hivyo basi, unabii unaimarisha uhakika wetu katika kulitegemea neno la Mungu. Pili, ujumbe wa saa ya hukumu ni wito kwa mioyo yetu ili kujitahidi kwa juhudi zaidi kujisalimisha kwa Yesu kama Bwana wa maisha yetu. Wakati huo wa mwisho, watu wa Mungu wataichunguza mioyo yao, wakimwomba Mungu awasamehe dhambi zao na kuwasafisha kutokana na mtazamo au mazoea yoyote maishani mwao ambayo hayapatani na mapenzi ya Mungu. Watu wake watamsihi Mungu ili awafunike kwa vazi la haki ya Kristo. Isaya 61 aya ya 10. Tatu, jambo la muhimu sasa hivi ni wito wa watu wa Mungu kushuhudia kwa ari mpya kwa jamaa, rafiki, jirani zao na washirika wa kazini mwao. Wito wa saa ya hukumu ni ujumbe wa mwisho wa mbingu kwa ulimwengu wenye ugonjwa wa dhambi, ujumbe ambao utaandaa mioyo kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Hitimisha darasa kwa maswali haya ya kiutendaji, ukiwaomba wanafunzi wako kila mtu binafsi kutafakari majibu katika juma lijalo. Je, nimekabidhi maisha yangu kikamilifu kwa Kristo katika wakati huu muhimu sana wa historia ya dunia? Kama sivyo, je, nini kinanitenganisha na yeye?
Je, ninajua kwa hakika kwamba wokovu wangu uko salama ndani ya Yesu? Kwa nini ndiyo au kwa nini sivyo? Kwa nini ni lazima nitumainie haki yake pekee? Inamaanisha nini kufanya hivyo? Je, tumaini langu limejikita ndani yake kikamilifu kabisa? Kama sivyo, ni lazima nifanye nini ili nijitie nanga kikamilifu ndani yake? Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa somo la sita la juma hili, somo lililokuwa na kichwa kinachosema Saa ya Hukumu Yake. Mwenyezi Mungu akubariki na kukutunza. Nuru ya uso wake ikuangazie sasa na hata milele. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaamini. Amina.